Chukua hatua binafsi kutafuta furaha yako. You are responsible for your own happiness. Your husband is not responsible for your joy and your happiness. Your wife is not responsible for your joy and your happiness. Marriage is 1 plus 1 equals to 1. One whole person. Mtu mmoja aliyekamilika anakutana na mtu mwingine aliyekamilika, wanakuwa mwili mmoja. Sio mtu aliye nusu na huyu yuko nusu wanakuwa pamoja ndio watengeneze kitu kimoja. That's not the mathematics of marriage. You are responsible for your own happiness. Usitegemee mwanadamu mwenzio yeye kuwa chanzo cha furaha yako. Aje kama bonus, akiwa mwema awe kama anaongezea ile furaha ambayo tayari unayo. Lakini furaha yako isitegemee mtu, kwa sababu utakuwa frustrated, utakuwa disappointed. Mwanadamu anaweza kubadilika saa yoyote. Mwanadamu anaweza kukugeuka dakika yoyote, as long as ni mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Asiyegeuka ni Mungu peke yake. Biblia inasema Mungu hana kivuli cha kugeuka geuka, lakini sio mwanadamu. Kwa hiyo ili usiwe frustrated, ili usiwe disappointed, learn to find your own happiness. Learn to do things that makes you happy. Halafu sasa ulete furaha yako kwenye maisha ya mwenzio. Furaha yako isitegemee mwenzio anafanya nini. Ukitegemea furaha yako itoke kwa mume ama itoke kwa mke, utajikuta unamtwisha mume wako au mke wako mzigo mzito wa kuhakikisha yeye ndio anapambana kukupa wewe furaha, something that is not possible. Kwa hiyo chukua hatua binafsi na wajibika kibinafsi kutafuta furaha yako. Be full of love for yourself.